Records.
Ay, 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 ay.
Temba! Mtaalamu wa daa.
Fish.
Tajiri.
Anajiita doni tajiri hatari, tena anawasha kapilipili, anaitambia mpaka serikali, anapiga nao madilidili, mana mtaalamu wa da yeye anavyoiendesha haya, we mtaalamu wa da yeye maskani yake kitambaa, mtaalamu wa da
255.
Che.
yeye anayofanya watu twashangaa, we mtaalamu wa da wo.
Ah. Come on. Ah.
Ah.
Mtaalamu wada. Kila kati na hamu ya kufanya mambo haramu, anaivuruga Dar es Salaam, hana muda wa kupoteza, anawateketeza mabinti wanaopenda fedha. Totozi arudi, nguo arudi. Mwanzo kumjua nilijua Mkongo, kumbe mbongo, kijana wa shimo la udongo. Mtanashati smart kalivuruga kabati, moka imesimama, suruali imesimama, shati lina upanga, inzi akitua kafa. Hizo gari anavyobadili hapana, kuna siri, anasubiri hata waziri. Polisi wanamsaka, wakimwona mkia wanafyata. Pesa anakata, anarudi Tabata kula bata.
Go 255.
Huyu jamaa sijui ana dawa, na kama ana dawa sijui ni dawa ya aina gani. Anasema serikali kaiweka kiganjani.
Twende.
Doni tajiri hatari,
Hey.
Hey,
tena anawasha kapilipili,
Hey, hey, hey.
hey,
anaitambia mpaka serikali, anapiga nao madilidili.
Uh-huh. Twende.
hey, hey, hey.
Mtaalamu wa da,
Mtaalamu wa da.
mama yangu, mtaalamu wa da, mtaalamu wa da, yeah.
Haya sasa, twende. Eti. Hey, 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 hey.
Ho, mtaalamu wa da, mtaalamu wa
Wapi?
Tell 'em what I,
da, mtaalamu wa da, mtaalamu
Hey.
tell 'em what I.
wa da.
Hey, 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 twende.
Haya, zake mtaalamu wanalalamika, hamwelewi, hamtambui, wanalalamika.
Ndio. Eh. Eh.
Globo wenyewe wanalalamika, hamwelewi, hamtambui, wanalalamika.
Eh. Ndio. Eh.
Anatamba mpaka kipindi hiki cha Mheshimiwa Magu, sio bure, kuna kitu.
Ndio. Wa.
Serikali ya kumchelewesha fasta fasta ikamwesha, ikamletea ugeni mpaka sebleni kuja kuhakiki mali, kumbe sio zake peke yake, ni za kigogo fulani wizarani.
Ndio. Bwana we. Eh.
Sasa yupo gerezani, ana kesi ya makinikia ndo inayomnukia, ana kesi ya kusafirisha wanyama ndo inayombana.
We. Eh.
Mtaalamu wa daa sasa anaishi kwa mashaka, sijui yuko chimbo gani, nasikia alikuwa Mererani, sasa hivi anaishi ana amani huko mipakani.
Ndio. Eh. Aya ya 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 ya.
Eh, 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 eh.
Woo, come on.
Ah, huyu mtaalamu wa daa huyu ni noma sana.
Ngoja ngoja kabisa yani.
Idea ilikuwa ni nini bana Temba, mtaalamu wa daa? Kwa sababu wewe umekuwa ni mtu fulani hivyo ku create stories sana kwenye ngoma zako, si ndio eh?
Yeah.
Back in the day sana, mshikaji mmoja hivi alishakomaga ujue eh?
Yeah.
Mheshimiwa Temba shamkomeshaga mshikaji mmoja hivi.
Hapo anaongea kama anahadisia kweli.
Unajua anapiga kana anakupigia story fulani hivi.
It's a story.
Idea ya mtaalamu wa daa ilitoka wapi?
Idea ya siku hiyo nilikuwa nimekaa home na namsikiza Mheshimiwa JPM, alikuwa anaongea kuhusu mambo ya madini. Yeah, alikuwa anaongea TV, alikuwa anafanya live kipindi kile. Na mheshimiwa, unajua mimi nimemfuatilia sana toka kipindi cha kampeni tuko naye. Na vitu alivyokuwa anaongea ni vitu ambavyo alikuwa anaahidi toka kwenye kampeni atafanya.
Eh.
So ndio hivi anavyopitia sasa hivi. Na mimi nilikuwa namfuatilia sana. Na bado namfuatilia. Ni vitu ambavyo alikuwa anaahidi kwa wananchi. So nikasikiliza ile story nzima alivyokuwa anaelezea, nayo nimeandika, nayo nime write down yote wakati anaanza. Yeah, ameongea.
Oh.